Nachingwea mkoani Lindi. Ni operesheni maalum au zoezi maalum la kukabiliana au kudhibiti wanyama hawa waharibifu na wakali aina ya tembo ambao kwa kiasi kikubwa wameonekana kuingia katika maeneo ya makazi ya binadamu. Kwa umahiri mkubwa, zoezi hili linasimamiwa na taasisi mbalimbali za uhifadhi ikiwemo taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini TAWIRI wakishirikiana na mamlaka ya uhifadhi wa wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWA, na hii yote ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo au maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye akiwa katika mkoa huu wa Lindi alipokea changamoto ya ndovu au tembo kuzagaa katika maeneo ya binadamu, na sasa tayari Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kutumia taasisi zake hizi mbili, TAWA na TAWIRI, wakiongozwa na naibu katibu mkuu wa wizara hii ya Maliasili na Utalii Jumaa Mkomi, wamepiga kambi eneo hili kuhakikisha wanyama hawa wote wanaswagwa kwa kutumia utaratibu na njia za kitaalamu kurudi katika maeneo yao ya asili.
Sisi Wizara ya Maliasili na Utalii tunawahakikishia wenzetu wa wilaya na maeneo yote ya nchi ambayo yanahifadhiwa kuwa na ushirikiano wa haraka pale inapotokea tembo ametoka kwenye hifadhi. Wenzetu wa TAWA wapo na vikosi vingine vyote vya jeshi la uhifadhi. Tupo tayari kuhakikisha kwamba tuna act mara moja kuhakikisha hawa wanyama tunaondoa kwenye maeneo ambayo wanakuja kuvamia kwa wananchi. Ila la msingi, wananchi wasiende kuvamia maeneo yenye wanyama hawa. Kama alivyoeleza mkurugenzi kwamba maeneo mengi yameathirika na hata wananchi wanaolima katika maeneo hayo hakuna uhakika wa mavuno kwa sababu tembo watapita tu siku zote. Tuwaombe tusiendelee kuvamia katika maeneo yenye yaliyohifadhiwa au shoroba kama nilivyoeleza.
Ni operesheni ya kichaka kwa kichaka, msitu kwa msitu, mto kwa mto, kijito kwa kijito, na ni kwa kutumia chopa maalum kabisa pamoja na ndege maalum kuhakikisha sasa wanyama hawa tembo ambao wameonekana kuzagaa maeneo mbalimbali katika eneo hili la wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi, hususan katika maeneo ya makazi ya binadamu, wanasagwa kutoka katika maeneo haya ya binadamu kuelekea katika maeneo yao ya halisi. Lakini zoezi hili likijumuisha zoezi la kuwafunga vifaa maalum vya mawasiliano wanyama viongozi wa makundi haya, ili sasa wataalamu wa wanyama hawa wanaweza kuyabaini makundi haya, uelekeo pamoja na mtawanyiko wake.
Sasa hili tunaloliona leo halijaanza jana, wamejifunza siku nyingi. Kwa hiyo wamejifunza nao wameshazoea. Sasa wamegundua kumbe tukienda kule porini sana tunakula tu ugali maharage, tukisija kijijini chips na kuku. Yaani wanakula mabibo, wanakula hiyo ufuta, wanakula mahindi. Kwa hiyo wamejifunza hiyo. Ndio maana wanakuja na unaona wakipigwa kashikashi kidogo wanarudi. Wanakwenda kule wanakaa, baadaye wanakumbuka wanarudi. Lakini kama alivyosema kiongozi hapa, maeneo ambayo yamehifadhiwa ndiyo vyanzo vikuu vya maji. Sisi yale maeneo kule tusipoyahifadhi, hata maji haya mnayoona huku, haya mnayosema tembo wanafuata huku, hayatakuja. Yote yanatoka kule. Kwa hiyo huku tunachoomba sisi, zile shughuli ambazo zinafanyika zinazovutia wanyama pori ziwe na mipangilio ili hata kuwazuia iwe ni rahisi.
Kwa hiyo baada ya kuwafukuza kurudi hifadhini, sasa askari watakuwa na uwezo wa kuona wale wanyama kwa kupitia hizo kola. Askari watakuwa wanaweza kuona wamefika wapi, kwa hiyo watakuwa wanawawahi kabla hawajafika kwenye maeneo ya wananchi. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa sana ya zoezi hili kufanikiwa kwa 100% kwa sababu ni kundi, yale makundi yatafungiwa kola. Kwa hiyo kupitia zile kola tutakuwa tunaweza kuona kila baada ya saa moja hayo makundi yako wapi.
Mimi naitwa Hamisi Ali na Mkuva, ni mkazi wa Kibutuka. Tabia ya ndovu au tembo, athari zake ni kubwa sana kwa wakulima hapa Kibutuka. Hususan hasa mimi mwenyewe linanigusa sana kwa sababu nishalima, wakati nakaribia kuvuna walikuja kuvuna yote na hata mmoja hakuniachia. Kwa athari zake ni kubwa mno. Baada ya kulima mahindi yanakaribia kukauka, siku inapita mwenge hapa. Usiku wake ndo walikuja wakaharibu mikorosho, wakaharibu ufuta, maana nilichanganya na mahindi. Kwa vyakula vyote walinimalizia moja kwa moja, hakuna hata la kuonja mtoto alibakia pale shambani.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.